Ni Bwana kama ulivyotumwa. Habari, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri
Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, na hapa tumefika kwenye msiba wa mtoto wetu Elizabeth, na hapa niko na moja kati ya watoto ambao alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na marehemu, na ukweli ametusumbua sana, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama. Neema wangu, pole.
Asante mama.
Kuna nini ambacho wewe ulijifunza kutoka kwake?
Alikuwa anatushawishi sana tusali, alikuwa anatulazimisha sana kusali afu tupendane sana.
Waweza kutufa.
Lakini alikuwa anajitahidi sana, alikuwa anatamani sana asome afike mbali kiwango cha juu. Kweli alikuwa akitamani, basi tu kwa sababu Mungu amemhitaji zaidi na amempenda zaidi.
Poleni sana, pole sana mami. Unaitwa nani?
Regina.
Regina, pole sana. Una watoto wangapi?
Watoto 7.
Aha, Eliza ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa pili.
Aha, mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Nafikiri yuko shuleni.
Ah, na yeye pia anaishi hapa? Anaitwa nani?
Francis.
Yeye ni mvulana? Aha, wewe unaishi wapi?
Ibondo.
Kibondo, Kigoma?
Ibondo.
Ibondo ni wapi?
Ibondo ya Sengerema.
Ah, ni huku Kusengerema? Aha, pole sana kumpoteza Eliza.
Nishapoa.
Ah, huyu babake Eliza amezaa naye watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Ambaye ni mdogo wake Eliza na kakake Eliza. Ah, wewe ulikuwa na Eliza alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa sickle cell.
Ugonjwa wa sickle cell. Hukuwahi kujua kama alikuwa na tatizo lingine mbali na sickle cell?
Nilikuwa najua kwa sababu kwanza kuwa anaugua, mimi siku nilikuwa naye alianzia kuwa anavimba mikono hii mara kwa mara, akivimba anamaliza damu, napeleka hospitali, mnarudi, namaliza hata wiki 3, mwezi tena wanamrudisha kwa anamaliza damu, hivyo hivyo tu.
Pole sana. Na wewe mara ya mwisho ulimuona lini Eliza?
Mara ya mwisho nilimwona mwaka jana.
Lini?
Mwaka jana.
Eh?
Mwaka uliopita.
Ulimwonea wapi?
Sengerema.
Alikuja nyumbani?
Amna, nilienda hospitali kwenda kumsalimia.
Ah, pole sana. Wakati huo amepoteza uhai wake, wewe ulikuwa wapi?
Yaani mawasiliano nilikuwa sina.
Ah, umeolewa sehemu nyingine? Basi mtazamaji, huyu ndio mama yake na alichokiongea umekisikia. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea. Kosa lilikuwa ni upande wa baba, sio kwako. Na uliwahi kujua akija Mwanza huwa anakaa wapi?
Yaani sijajua kabisa. Yaani mpaka uone na mtu wa huku muulizie kwamba hali ya mwanangu ikoje, anakuambia yuko Bugando.
Basi mtazamaji, mama anasema kwamba yeye kutokana na kwamba baba alikuwa hampi mawasiliano, ndio maana alikuwa hawezi kuonana na mtoto tangia alikuwa na miaka 4. Lakini pia mtoto huyu alikuwa akitokea huku anakuja Mwanza, tunamlea, tunakaa naye, anakaa kwenye kituo chetu, na wakati mwingine alikuwa anakaa mpaka miezi 2, wakati mwingine anakaa mwezi mmoja. Kwa hiyo alikuwa ameshazoea kila anapokuja hospitali alikuwa ni mtoto wetu na tulikuwa tunamlea vizuri, na tunamshukuru sana baba yake mlezi kwa sababu alikuwa amemkatia bima ambayo ilikuwa ikimsaidia kwenye matibabu yake. Basi endelea kuwa nasi.
Kila mjuaye Kristo kwa kumaanisha kwa kweli ni mfalme, apewe sifa Bwana. Tunaposema kwa kweli, maana yake kwamba ni mtu asiyejichanganya. Nataka nikutie moyo unayesikia, ili Mkristo Kushinda ni yule mtu ameyepakana na dhambi. Ninapotaja dhambi maana yake kwamba ni fumbo, lakini nakumaanisha wazi kwamba kama wewe unakunywa pombe, hii njia tunayofundisha mara hapo usitegemee kuipata. Wewe kama ni mzinzi, hii njia tunayosema mara hapo usitegemee kuipata. Wewe kama ni mwenye pepo la utambuzi, hii njia tunayofundisha mara hapo usitegemee kuipata. Yaani mtu asikudanganye. Ni njia pekee inayoandaliwa kwa wale ambao wanamtambua Mungu na kumheshimu Mungu na kutegemea ufufuo wa wafu. Apewe sifa Bwana. Kama mtoto umemwekea hirizi, umemzuia wewe mwenyewe kwenda wapi? Mbinguni. Umemzuia. Mathayo 10, Mathayo inasemaje? Kwamba wengine wamejitahidi kuwazuia watu kwenda mbinguni na wenyewe ufalme wa mbinguni hawaingii. Usijitahidi kumzuia mtoto wala ndugu yako. Mahala ulipo sasa na kwenda kumalizia ibada. Daudi akasema mtoto alikokwenda tutamkuta. Na mimi niliyehubiri safari yangu nitaondoka, nitamkuta. Lakini yeye huko juu hatarudi tena. Bwana wabariki. Namkaribisha mtumishi wa Mungu aombe kwa kuahirisha.
Elizabeth Bakari Mapambano alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2005 katika hospitali ya Nyanzenda. Ubatizo wake. Elizabeth Bakari Mapambano alibatizwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 2007 kanisa la Roman Catholic kigango cha Nyanzenda. Elimu yake. Elizabeth Bakari Mapambano alianza kupata elimu yake ya darasa la kwanza hadi darasa la 4 mwaka 2015 hadi 2018 katika shule ya msingi Nyamabano. Hakubahatika kuendelea na masomo yake kwa darasa la 5 hadi la 7 kutokana na kuugua. Ingawa mtihani wa upimaji wa kuingia darasa la 5 alikuwa ameufaulu. Ugonjwa wake. Elizabeth Bakari Mapambano alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa upungufu wa damu, yani selimundu au sikoseli kwa maana nyingine, kitu ambacho kiliwafanya wazazi wampeleke kwenye matibabu katika hospitali ya Sengerema DTH. Elizabeth Bakari Mapambano alipata nafuu na kurejea nyumbani baada ya kupata matibabu. Ila kutokana na hali yake ya kuishiwa damu mara kwa mara, alirudishwa hospitali tena kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ndipo madaktari wa Sengerema DTH kubaini pia kuwa moyo wake ulikuwa umepanuka, na uamuzi huo sasa wao madaktari ukawepo wa kumpeleka hospitali ya rufaa Bugando. Elizabeth Bakari Mapambano aliendelea kuwa anapatiwa matibabu huko kwenye hospitali ya Bugando sambamba na kurudi kliniki, wakati huo akiwa akiishi Sengerema kwa dada yake, yani Mrs. Thomas, mimi hapa mme wa yule mama huyo aliyekuwa anakaa naye. Akiwa Sengerema, Elizabeth Bakari Mapambano alianza kuhudhuria ibada zake katika kanisa la EAGT lililoko Migombani, ambako alipenda kuabudu na aliomba kuongozwa sala ya toba kwa lengo la kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kutokana na afya yake kuendelea kuwa nzuri, aliomba kurejea shuleni kwa maana ya kusoma tena. Ndipo alipotafutiwa shule na kuanza kusoma shule ya msingi Mweli iliyopo Sengerema mjini darasa la 4, yani kwa mwaka huu wa 2022 mwezi Februari ndipo alipoanza. Baadaye hali yake ya kupungukiwa damu ikaanza tena, ndipo alipopelekwa hospitali ya Bugando tena. Ilipofika tarehe 6 mwezi wa 5 2002, siku ya Ijumaa, hali yake ilianza kubadilika ghafla na mnamo saa 12 za asubuhi aliaga dunia. Shukrani. Familia inatoa shukrani zake kwa makundi yafuatayo, kwa walio hasa yaliyoshiriki katika yaliyoshiriki moja kwa moja kwa hali moja au nyingine katika kumwombea, wakiwemo madaktari kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya, lakini pia kwa hospitali zetu hizi za Sengerema na Bugando, kanisa la Migombani na ndugu na jamaa wote waliotumia muda wao kuwa naye ana kwa ana katika kumjenga na kumtia moyo. Binti huyu alipokuwa akitoka Sengerema kuelekea Mwanza, si tu kwamba alikuwa anafikia hospitalini siku zingine, kulikuwa na shirika la Nitetee alimokuwa akihudumiwa pia kwa kuangaliwa katika hali ya uangalizi wa karibu zaidi. Niseme tu Mungu Awabariki sana ndugu zetu hawa wa Mwanza kwa kazi waliokuwa wakifanya juu ya mtoto wetu. Asanteni sana.
Kweli tulipokea taarifa za msiba wa Eliza kwa masikitiko makubwa sana. Eliza ni mtoto aliyekuwa na nidhamu na adabu, na alipokuwa akitoka kwa anko wake Sengerema akija hospitali alikuwa anafikia kwenye kituo chetu cha kulelea watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na mtoto huyu tulimfahamu kupitia mama ambaye anatusaidia kuwalea watoto wale, ambaye yeye hapa kwenye hii familia ni shangazi, kwa majina nadhani anaitwa Mary. Kwa hiyo yeye ndiye aliyekuwa akimpokea Eliza, lakini Eliza alikuwa kama rafiki. Kuna kipindi kingine alikuwa akitoka hospitali hataki tena kurudi Sengerema, anatamani kuendelea kukaa pale kwetu. Na alikaa pale kwetu kwa muda mrefu pia. Lakini mbali na hilo, alikuwa ni mtoto ambaye anajua kusali, ni mtoto ambaye alikuwa na matumaini makubwa sana. Na kipindi alipoenda hospitali akaambiwa mbali na upungufu wa damu pia ana shida ya bandama na figo. Mimi ndo niliongea naye. Alikuwa tayari ameshampokea Mungu na alikuwa amekubaliana na hali yake. Lakini siku moja aliniambia, mami, mimi natamani, najua kuna siku nitakufa, lakini natamani kurudi shule. Tulijadiliana na Mary ambaye ndio huyu hapa. Nikamuuliza, Mary, huyu mtoto kwa hali yake alionayo hawezi kuenda shule, lakini tumfurahishe tu. Tuliweza kumpatia vifaa vya shule na alirudi Sengerema akaendelea na shule. Na aliporudishwa hospitali mara ya mwisho, kabla hajarudi alinipigia simu akaniambia, mami, pamoja na kwamba ninaumwa lakini nimefaulu. Ni kitu cha ajabu sana. Na aliniambia utanipa zawadi gani? Nikamwambia utachagua. Nilipoenda hospitali nikamuuliza unataka nikupe zawadi gani? Akanambia zawadi ninayotaka unipe. Alikuwa anaongea kwa shida kidogo. Zawadi unayotaka unipe, nataka unifanyie sikukuu beach. Nikamwambia sawa, unataka nikufanyie sikukuu beach, nikununulie gauni la rangi gani? Akanambia naomba uninunulie gauni leupe au lolote. Na wakati naondoka akaniambia naomba uambie wenzangu waje wanisalimie, ambao ni huyu na yule. Teddy njoo. Kwa hiyo walipanda Bugando wakaenda kumsalimia, lakini bahati mbaya alikuwa bado anaongea kwa shida sana. Kwenye kituo chetu cha kulelea watoto, hawa ni moja ya watoto ambao tunawalea. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nawapenda sana, Mungu awabariki, poleni sana familia.
Kana ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili pekee yangu kanami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili pekee.
Wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, na hapa ndio tumefika mwisho wa ibada hii ya kumsindikiza mtoto wetu mpendwa Elizabeth. Na ukweli imeumiza, ni mtoto ambaye alikuwa na nidhamu na adabu, na wanakijiji wameumia sana kwa sababu bado ni binti ambaye alikuwa na ndoto nyingi. Hatuna la ziada, tunapenda tuwashukuru wale wote ambao wamejumuika kwenye msiba huu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha siku ya mtoto huyo mwisho imekwenda salama. Japokuwa kulikuwa na mvua za hapa na pale, lakini Mungu amesaidia tumemaliza salama.